Afande Kamishna Jenerali, gwaride maalum la heshima lililoandaliwa kwa ajili yako sasa lipo tayari kwa ukaguzi wako.
Tunaomba tuketi tafadhali.
Mshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa uamuzi wake wa kuwapandisha vyeo jumla maafisa 45 wa ngazi za juu ndani ya Jeshi la Magereza. Uamuzi wa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu unalenga katika kuimarisha utendaji ndani ya Jeshi la Magereza ili kuweza kufikia malengo na matarajio ya Mheshimiwa Rais, serikali yake na Watanzania kwa ujumla, kuona kwamba Jeshi la Magereza linafanikiwa katika jukumu la msingi la urekebishaji tabia za wahalifu au ndugu zetu ambao wameshindikana katika jamii. La Magereza na maafisa wengi, ninyi ni miongoni mwao mkiwa ni wachache wao. Inadhihirisha kwamba mna vigezo na sifa za ziada kuliko wenzenu, na kwa kutambua hilo ndio Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu akawapandisha vyeo. Kwa hiyo mna deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Kwanza kumdhihirishia kwamba hakufanya makosa kuwateua na kuwapandisha vyeo. Sasa mtalithibitisha vipi? Ni kwa utendaji uliotukuka, uweledi wa hali ya juu wakati wote wa kutekeleza majukumu yenu, mkizingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo itayotolewa au inayotolewa mara kwa mara. Kupandishwa cheo ni kuongezewa majukumu, sio starehe wala kubweteka. Kuna shida, kuna changamoto nyingi ambazo tunakabiliana nazo ndani ya jeshi wakati wa kutoa huduma kwa wale ambao wanastahiki kupata huduma kutoka ndani ya Jeshi la Magereza. Ukiziangalia kwa ujumla wake na muda uliopo, kila siku unavyoamka kwenda kazini na kurudi, muda hautoshi. Lakini kama utauheshimu muda, ukawa na nidhamu ya kutumia muda, muda huu unatosha sana. Lakini kama tutaacha kutumia muda huu mdogo kuwahudumia Watanzania, badala yake tukaendekeza majungu, fitna, hatuwezi kufanikiwa, na tutaona siku zote muda hautoshi. Majukumu yako kwa ufanisi, ukitambua kwamba hicho cheo ni dhamana uliopewa kwa niaba ya Watanzania kwenye jeshi lao. Naona fahari na imani kubwa sana kwamba nimepata safu ya wasaidizi mahiri ambao mtanisaidia katika kuendeleza gurudumu hili mbele. Kwa takriban miaka miwili toka niteuliwe kwa kamishna jenerali, kulikuwa na ombwe kubwa la wasaidizi wa karibu. Tukafanye kazi, tukasake ushindi ili matarajio ya Mheshimiwa Rais na Tanzania tuweze kuyatimiza kwa ufanisi wa hali ya juu.
Mshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mshukuru kwa jitihada zake ambazo amekuwa akizifanya katika kuboresha vyombo hivi vya ulinzi na usalama likiwemo Jeshi la Magereza. Na afande, hatua hii Ya kutoa vyeo kwa maafisa waandamizi ambao umewavisha leo ni uthibitisho tosha wa kazi kubwa anayoifanya Amiri Jeshi Mkuu katika kuboresha vyombo hivi ikiwemo katika eneo la utendaji. Pande pia nikushukuru wewe binafsi kwanza kwa namna ambavyo unaliongoza jeshi, lakini la pili kwa jitihada ambazo umezifanya kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba jeshi linapata viongozi kwa yale maeneo ambayo kulikuwa na mapungufu. Naamini ni jitihada zako za makusudi kuhakikisha kwamba unapata wasaidizi kwa kukamilisha safu ya uongozi. Safu ya jeshi la magereza sasa imetimia. Tunao makamishna, tunao naibu commissioners, lakini wapo kamishna msaidizi mwandamizi kwa idadi ambayo imetamkwa. Kwa asilimia kubwa safu sasa ya uongozi imetimia. Kama mtakumbuka, kwa kipindi cha miaka kadhaa sasa alikuwa akitoka mkuu wa jeshi anakuja naibu kamishna, hatukuwa na commissioners. Lakini pia kamishna msaidizi mwandamizi walikuwa kwa idadi chache sana. Lakini kwa kweli tunashukuru Mheshimiwa Rais ameona aboreshe safu ya uongozi, sasa safu imetimia. Kinachotarajiwa afande mkuu wa jeshi sasa ni mafanikio au ushindi ndani ya jeshi la magereza.
Mlenu ni kubwa. Tunawaleteeni watu kutoka mtaani ambao sisi tumewashindwa. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu wewe ambaye unashughulika na watu ambao sisi mtaani tumewashindwa ukaingia katika matatizo ya kukiuka maadili. Itakuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu tunaamini jeshi la magereza ni taasisi namba moja kuwakarabati watu, kuwarekebisha watu ambao wamekiuka maadili. Tuwaombe waliopata nafasi leo wazingatie maadili, wazingatie kiapo chao cha kiaskari, kiapo cha ahadi ya uadilifu. Lakini kwa wananchi tulioko hapa ambao ni sehemu ya familia, tusiwe ni sehemu ya shinikizo la hawa ambao wamepata nafasi leo kukiuka maadili na kukiuka sheria za nchi. Utakuta mtu anasema afadhali baba umeula. Tunamuona pale mstaafu amepata nafasi ya kuja. Kama angekuwa ameingia katika changamoto za kimaadili, angepata hata haya ya kuwekwa hapa. Maadili tunatakiwa tuyaishi mahala pa kazi, nje ya kazi. Leo umekuwa kamishna, tukikuona mtaani umeingia katika vitendo vya ajabu, ulevi wa kupindukia, fujo, kuingia matumizi mabaya ya madaraka, itakuwa ni aibu sana. Kwa niaba ya kamishna, tunawaomba mkazingatie viapo vyenu, lakini mkawe mfano kwa askari wengine, na kwa wale askari ambao hawajapata nafasi leo waendelee kufanya kazi kwa bidii, kuzingatia uzalendo wa nchi na kulijenga jeshi la magereza na Tanzania.
Tamko.